Na makaburi ya kijamii katika kaunti ya Marsabit yako katika hatari ya kunyakuliwa kwa watu ambao ni binafsi. Wakazi wanasema kuwa watu hao wanatambulika vyema na serikali ila hawachukuliwi hatua. Makaburi yao kwa miaka mingi yamehifadhiwa kwa matumizi ya umma kwa madhehebu ya Kipentekosti na yanahifadhi makaburi ya wanajeshi waliofariki kwenye vita vya pili vya dunia. Ode Francis anaangazia swala hilo kwenye makala ya Dhiki ya Makaburi ya Marsabit.
Mji wa Marsabit ni nyumbani kwa makaburi ya vita vya Jumuiya ya Madola, makaburi madogo lakini yenye umuhimu wa kihistoria ambayo ni sehemu ya makaburi ya Wakristo wa Kiprotestani. Eneo hili linapakana na makaburi ya Wakatoliki na Waislamu na lina makaburi ya waliofariki katika vita vya pili vya dunia. Eneo hili lina kaburi la Daudi Danabo Jibo, muumini wa kwanza wa Kikristo kuzikwa hapa mwaka wa 1939. Uchunguzi wa hivi karibuni umebaini wasiwasi mkubwa wawekezaji wa kibinafsi wameingilia makaburi haya na kunyakua ardhi hii. Upande wangu wa kulia ni makaburi ya wapiganaji wa kijeshi ambao waliweza kuzikwa hapa wakati wa vita vya pili, ambao walizikwa hapa kuanzia mwaka 1936 hadi mwaka 1945. Lakini upande wangu wa kushoto ambapo mwekezaji ameweza kujenga na kuweka hapa jumba lake, kufikia sasa inadaiwa kuwa amesema kwamba eneo hili aliweza kununua na kupewa hati miliki. Anadai kwamba eneo hili kufikia sasa ni lake. Titus Ngoyoni, mbunge wa zamani wa Laisamis ambaye alifariki katika ajali ya ndege katika milima ya Marsabit tarehe 10 mwezi Aprili mwaka 2006, pia alizikwa katika makaburi haya. Muonekano wa angani wa makaburi unaonyesha ushahidi wa uvamizi wa makaburi haya. Miundo misingi ikiwemo kanisa, gereji, jumba la orofa pamoja na baa zimejengwa katikati ya makaburi haya. Uzio umewekwa ukionyesha mipaka ya ardhi iliyonyakuliwa. Lakini Wakristo wanaoongozwa na ushirika wa wachungaji wa Marsabit wanakabiliana na adui wa unyakuzi wa ardhi. Tulizungumza na Solomon Galgalo Daudi ambaye baba yake alikuwa Mkristo wa kwanza kuzikwa hapa mwaka 1939.
Tupewe sehemu yetu kwa ukamilifu, ili we should give them the respect ya wale waliotutangulia.
Kama Solomon, baba yake Jacob Ooche alikuwa miongoni mwa wainjilisti wa kwanza hapa Marsabit na alizikwa hapa mwaka 1975.
And the grabbing started very slowly, like a kibanda. After kibanda, there's a house coming up. But the government never issued any title deed to this land, and the people start grabbing and getting unnecessary title deed.
Jacob Elisha Godana, mjumbe wa bunge la kaunti ya Marsabit Central, pia ameathirika. Wanafamilia wake 7 wamezikwa hapa.
Today, somebody has grabbed this land and he has a title deed of the year 1989. And the first person was buried here in 1940. And he has a title deed of 1989 and the year 2000. So we wonder, how comes you build a church, you build a restaurant, a lodging, and a bar, and you dig a toilet on a graveyard? So we are wondering, we want to ask the government, which criteria did you use? And you know very well that there is a Marsabit War Cemetery here.
Kotini iliamua 2017 iseme hiyo title deed zote ziwe revoked na si tupatiwe title deed ingine.
Katika ripoti ya tarehe 14 Januari mwaka 2016, afisa mkuu wa idara ya nishati, ardhi na maendeleo ya mjini kaunti ya Marsabit, Yasmin Abdul Kadir, alikiri kuwa utata wa ardhi hii upo. Ripoti hiyo ilifichua kuwa uchunguzi wa mwaka 1992 ulifanywa na David Mwangi Madhai ulitambua ardhi ya makaburi kwenye sera wa mpango wa maendeleo ya sehemu zilizotengwa kama ifuatavyo. Gilabaji na Hussein Tari walipewa shamba nambari 11969211, makaburi ya Kiprotestanti chini ya nambari 11969212, Adan Jilohuka chini ya nambari 11969 213. Uchunguzi uliofanywa na Tume ya Ardhi nchini ulipendekeza kufutiliwa mbali kwa hati zote zilizopeanwa. Matokeo yalionyesha kuwa makaburi ya wanajeshi wa kivita yana uhusiano na makaburi ya Waprotestanti. Baadaye kesi hii ilifikishwa katika mahakama ya mazingira na ardhi huko Meru tarehe 31 Agosti mwaka 2017 na kuhitimishwa na jaji wa mahakama ya mazingira Enoch Cherono tarehe 3 Juni mwaka 2019. Tulitafuta majibu kutoka kwa serikali ya kaunti ya Marsabit, Gavana Mahamud Ali na waziri wake wa ardhi Amina Chala wakithibitisha kuwa makaburi hayo ni ardhi ya umma.
Where the graveyard is, the graveyard is in public land and it cannot be given to any other person, but it only serves the purpose of public. Yeah. And specifically Christian graveyard. Developers, no, developers should find their own private land. They cannot do their whatever buildings on public land.
The war cemetery is one of our richest historical sites. So if it is true, as reported, that somebody has encroached, for sure, we will take all the necessary action, evict those individuals, and in fact, fence the place off.
Baada ya uchunguzi wetu tulisafiri hadi makao makuu ya Tume ya Kitaifa ya Ardhi hapa jijini Nairobi, ambapo mwenyekiti wake Geshom Otache alieleza hali halisi ya makaburi ya Marsabit.
You see, this was land that was reserved for a cemetery, not necessarily titled to the Pastors Fellowship. So what is important is to ensure that those titles are cancelled from the register and there are no titles on it. Then what would happen is the county government can ask us under Section 15 of the Land Act to have it formally reserved and gazetted as such.
Tume ya Ardhi nchini Kenya iliweza kuundwa kuweza kushughulikia dhulma dhidi ya ardhi kwa Wakenya, huku tamaa ya kuzidi kunyakua ardhi nchini Kenya ikizidi kupanda maradufu, maeneo ya makaburi kama haya inazidi kunyakuliwa. Swali ni je, tume hii ya ardhi inafanya kazi yake ipasavyo ama ufisadi umekithiri? Ode Francis, Runinga ya Citizen, Marsabit.